Kwambia tukirudi tu hivi punde ni moja kwa moja tutakwenda kukuangazia yale yaliyojiri kunako katika magazeti. Kumbuka Grace Product ndiyo habari ya mjini. Tuko nao hapa, ndo wadhamini wetu wametushika shati kuweza kuhakikisha show hii inakwenda vizuri sana.
Kabisa. Mm. Mm.
Shukran sana Deogratus Masisi Jawaya pia kuweza kuhakikisha kipindi hiki kinakwenda vizuri.
Na si tuendelee kumkumbusha tu ni kwamba muda ule ambao tulikuwa tunakwambia kwamba ofisi ya Grace inakuwa wazi pale Segerea mwisho, wakati ndio huu, wakati ni sasa.
Bana, ndio. Ndio.
Yeah.
Saa 2 ishatimia wakati huu, fika pale, ofisi tayari iko wazi na utajipatia bidhaa zote kama tulivyokujuza hapo awali, lakini pia ushauri mzuri sana kutoka kwa mhudumu ambaye utamkuta pale, lakini muda mwingine pia unamkuta Dr.
Utaupata pale.
Elizabeth Kili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, atakuelezea kinaga ubaga namna gani ambavyo unaweza wewe ukawa uko fresh na ukaweza ukamaintain ngozi yako ikabaki kuwa ya asili kwa kutumia bidhaa za asili kutoka kwa Grace Products Limited.
Ndio. Sawa.
Bwana, magazeti leo tuanze na nani? Tanzania Daima.
Bana, tunaanza na Tanzania Daima mtazamaji. Habari ukurasa mbele, habari picha, namuona mke wa Azory Gwanda aibuka kwa IGP, ameenda kusema maneno anayojua yeye.
Anasemaje Tanzania Daima?
Amesemaje?
IGP mpya
IGP mpya.
kanukuliwaje kwanza?
Bana, kwenye nukuu hapo utapata mwenyewe kwa sababu kwenye nukuu utasoma mwenyewe ukurasa wa 4. Hivi Azory Gwanda yuko wapi mpaka sasa hivi? Hivi unajua alipo Azory Gwanda? Brother, au wewe ulikuwa na mke wake sasa Azory Gwanda
Huyo ni mke wake sasa,
Atakuwepo.
ambaye yeye ameamua kuibuka kwa IGP.
atakuwepo lini?
IGP Wambura.
IGP Wambura sasa.
Kwa nini?
Okay.
Kwa amezungumza mengi sana.
Azory Gwanda bana. Kwa hiyo ni moja ya taarifa kama unakumbuka, ni muda sana ilikuwa ilikuwa kama ina ukakasi fulani hivi. Kwa hiyo sasa yeye akaona aende kwa IGP moja kwa moja.
Mkewe ndo ameamua amuibukie IGP.
Lakini ukurasa mbele katika gazeti hili la Tanzania Daima tunaambiwa TUCTA wagomea mishahara mipya.
Tena.
Bwana, na hiyo habari hiyo tutaenda kuruka nayo pia baadaye kunako yaliyojiri.
Sasa
Na kama ambavyo unakumbuka wewe pia ni swala ambalo limekuwa kidogo lina mvutano.
ndio.
Sasa kwenye mvutano huo TUCTA bwana kama wanaonekana wamekaza.
Ndio.
Bwana, mlichotuahidi tunakitaka.
Wamekaa. Ndio.
Timizeni ahadi yenu.
Na wao ni wasimamizi unajua masuala ya mitosho mitosho maposho nini.
Yaani wale ambao mmetuahidi jamani, unakumbuka kipindi kile Mheshimiwa Rais ametoa ahadi kwamba bwana mshahara utapanda kwa kiwango fulani.
Mbona hamtimizi?
Kwa asilimia kadhaa.
Vikaanza kuruka vile viclip vile.
Viclip vinacheza cheza bolingo.
Sasa wale watumishi wa umma wale wanamwambia, kuna ile clip ilikuwa inaruka sana ya alikuwa ni marehemu nani, Kim Majuto. Anamwambia mke wake kwamba kuanzia leo mboga za majani sitaki.
Ndio. Basi. Nibadilishie mboga.
Lakini kuna wakati mwingine pia unapoahidiwa jambo ni vyema kabisa kwanza kuwa yani tujenge huu upole kwanza, tusubiri mamlaka inasemaje au yule ambao pia amezungumza, kwa sababu mtu huwezi kusema kwamba nitaongeza afu ahadi isitimizwe.
Ndio. Sawa.
Ila sasa hapa naona kuna ile kwamba tunataka leo, yani leo hii tolewe ahadi,
Yaani kwamba tukiwaachia hapa.
mtaweza mwaka ukaisha huo hivyo hivyo.
Kwa hiyo TUCTA
Tuktaka
Sasa TUCTA wagomea sasa mishahara mipya. Sasa huwezi jua unapogomea kitu.
inawezekana ikawa haijafika ujue kwa kile kiwango ambacho aliahidiwa.
Je, inakuwaje? Je, mmetuambia hivi?
23%
Sasa TUCTA hawa wao si wasimamizi.
Hivi ilikuwa ni 23%.
23.
Kwa hiyo asilimia 23 brother, of course.
Tutaenda kuwatazama pia kunako yaliyojiri bwana.
Sawa, lakini tunaambiwa kina mama Loliondo wamlilia Rais Samia.
Mama tunaomba we mama wewe.
Wamemlilia mama, tunakuomba mama.
Loliondo huko si ndo kulikuwa kwa babu kule kwenye kikombe.
Usisahau sana.
Loliondo kule ndio.
Kwa maomba kwa sababu
Wanawake katika kijiji hicho bana wameweza pia kumlilia mama bana.
wamemuombaje? Wamemlilia, wanataka nini?
Wamemlilia.
Mama atawasikia, lakini mama amewasikia.
Ukurasa sasa wa 10 utapata pia taarifa hiyo. Bana, majeruhi ajali King David Mtwara ahaimishwa taasisi ya Moi.
Sawa.
Ahamishwa hivi.
Majeruhi wale walopata ajali.
Bwana, ukiona mpaka imetokea hivi ujue ameumia sana.
Ni mbaya sana bwana.
Ujue ukipelekwa Moi pale ujue pale
Da noma sana.
maarufu sana kwa matibabu ya mifupa pale.
Mifupa ndio. Bana, Kisena wa Yudat, sawa koti ya mafisadi.
Bana maficho.
Sasa hii
Udat si ndo yale ndo ya ile una Udat si unazungumzia ndo ule mradi wa mabasi yanaenda mwendo
Hoti.
Mabasi ya mwendo kasi ndio.
kasi nini
Hayo brother.
Ni kificho.
Bana, ukurasa wa pili sasa utakwenda kufahamu pia taarifa hiyo kizuri zaidi. Lakini tunaambiwa Samia na miundo wa Tanzania mpya. Samia bana wa Tanzania mpya.
Na miundo. Okay.
Okay. Utapata pia taarifa hiyo bana kufahamu.
Sawa.
Bana, zuio vifaranga vya mayai kuadimika.
Vifaranga?
Zuio vifaranga vya mayai kuadimika. Ukurasa wa 5 utapata pia taarifa hiyo kiuzuri zaidi. Bana, habari picha ukurasa wa mbele tunamalizia na gazeti hili la Tanzania Daima. Tunaambiwa vumbi la Kongo la baini kuua figo. Sasa kama mtu anatumia vumbi la Kongo, vumbi la Kongo
Hivi vumbi la Kongo
Kwanza ni nini?
unatumiaje?
unakula, unapuliza, unakunywa.
Ni nini vumbi la Kongo kwanza?
Itakuwa unachanganya kwa chai ile labda unakunywa. Itakuwa labda kama kahawa.
Mimi kikweli ni moja kati ya dawa ambayo nimekuwa nikisikia kwa muda mrefu.
Vumbi la Kongo.
Vumbi la Kongo. Ila sikuijua kama unakula, unapuliza, unakunywa au unalamba, kwa sababu mtu akishasema vumbi kote kote linahusisha.
Itakuwa
Hiyo taarifa nafikiri ndio ile taarifa ya jana ile.
Unaweza ukawa unapuliza, unaweza ukawa unaramba, umesikia? Unaweza ukawa unachanganya na maji. Kama ndugu yangu kuna kitu fulani hivi alikuwa anachanganya na maji au anachemshiwa, alikuwa anakunywa.
Unakunywa.
Sasa hatujajua ile ni aina fulani ya vumbi la Kongo
Kwa hiyo mimi najiuliza,
ndugu zangu mmenichoka.
au ilikuwaje?
hiyo ilikuwa inatumika, sawa bana, watu walikuwa wanatumika.
Vumbi la Kongo, vumbi la Kongo.
Kwa sasa hao waliokuwa wanatumia tuseme kwamba wameshaathirika na hiyo kitu.
Sasa imeshabaini kwamba hii labda huenda kuna mtu
Figo hazifanyi kazi.
Sio kama nielewa ninachokiuliza.
alikuwa anatumia kwa muda mrefu sana.
Umeelewa ninachokiuliza?
Kwa hiyo ukienda Kongo watu
Yaani
Kwa muda wote ambao walikuwa wanatumia vumbi la Kongo.
wanatumia vumbi la Kongo.
Kwa maana hiyo wale ambao walikuwa wanatumia limeshawaathiri kwenye figo.
Ndio maana yake.
Inawezekana.
Yeye katika research yao ambao wameifanya. Kwamba
Kwamba bana wewe ulikuwa unatumia nini, mbona figo yako imenani vumbi la Kongo.
okay,
Na wewe nini nini vumbi
Vumbi la
vumbi la Kongo.
la Kongo.
Kongo.
Vumbi
Vumbi la
Vumbi la Kongo.
la Kongo.
Kongo.
Deo pale vumbi la Kongo.
Vumbi la Kongo.
Robi vumbi la Kongo.
Vumbi la Kongo.
Please
Leo
Vumbi la Kongo.
pale vumbi la Kongo.
Kwa hiyo sasa hii imeonekana figo zinaua.
Sasa hii
vumbi la Kongo linasababisha
Kwa hiyo vumbi la Kongo la baini kuua figo.
marufuku
Kwa hiyo vumbi la Kongo ni
Marufuku kuingia Bongo. Na hii vumbi la Kongo bana kumbe ilikuwa kisheria.
Kongo.
kweli. Mimi jana ile nilisikia ile statement
Waliweka kisheria, ndio, ndio.
Taarifa jana ile.
niliona pale jana, ile taarifa inaonekana kwamba mwanzoni ilikuwepo kisheria, na kwenye ile kauli yao kwamba wasema tunafuta.
Ndio. Ndio kabisa. Kabisa ni usajili huo.
Sasa kwamba usajili ulikuwepo imesajiliwa kabisa
Imesajiliwa.
Sijui unatuelewa ndugu yangu?
kwamba hii ni moja kati ya dawa ambayo inatumika kuongeza nguvu za kiume.
Ilikuwa kisheria ile. Za kiume. Tuliweke hivyo
Kwa walioiweka wenyewe wamefuta
Wameifuta wenyewe
wenyewe.
wenyewe.
Sasa vumbi la Kongo la bainika kuua figo. Sasa vumbi la Kongo, mtazamaji, tuweke sawa, ni dawa ambayo inatumika kuongeza nguvu za kiume.
kuongeza nguvu. Sasa hivi tuseme ilikuwa inatumika, maana sasa hivi imefutwa.
Ilikuwa inatumika.
Sasa imefutwa.
Ethics tunazingatia mtazamaji, hatuendi OP hapa. Kwa hiyo sasa vumbi la Kongo la bainika kuua figo. Utapata taarifa hiyo kiuzuri kurasa wa 3 katika gazeti hili. Bwana Mwananchi.
Vumbi la Kongo.
Semaji ya Mwananchi.
Tanzania.
Bana Tukta sasa yenyewe kaona hapana tusizigue sasa.
Amezungumza.
Tukta yarusha zigo kwa serikali.
Zigo.
Bana zigo lenu hilo.
Mlisema hilo mtajua
Sisi
Yaani
wenyewe.
mmetupa mamlaka.
ujue ukisikia zigo linaweza likatua kwa sauti yoyote, linaweza likatua t, linaweza likatua pa
Ndio zigo lenu. Pa au pa.
Au tu
Au tu.
tu,
Sasa
wewe tu inategemea
inategemea.
Tukta imejitoa.
umetupaje. Akatuteka tupaje hiyo zigo.
Imetupa du. Tunaambiwa ni nyongeza ya mshahara yatoa tamko zito ikipinga watumishi kubaguliwa.
Yaani imetoa. Lile zigo litakuwa limetoa tu ta ta.
Tukta hilo na serikali hilo. Kwa sasa wao Tukta waulize serikali.
Kwa maswali yote sasa yasiulizwe huku.
Tusiulizwe sisi tu. Sasa msiulizweje nyie na kati nyie ndo tumewapa mamlaka ya kusimamia show hizi?
Msiniulize mimi. Ulizeni kule.
Sisi tunaomba kabisa hii swala hilo ijibu ile.
Naona hawatusikii bwana.
Hatuliwezi. Kwa hiyo Tukta wao wakaona pana show hii bora wakabidhi serikali wao waamshe nao dude.
Watajua wazungumze vipi sasa.
Bwana, ukiangalia viongozi wa TUCTA sura zote za mishahara hizi.
Unaliamsha dude. Kabisa
Serikali
Hao wenyewe wanataka mishahara
kabisa.
kia asilimia
Ya la la la.
waongezewe.
23.
Sasa unapata taarifa hiyo ukurasa wa pili mtazamaji kuifahamu.
Yaani kuna mwingine umeona huyu asilimia 25.
Tumezungumza sana jamani, hamtuelewi.
Bana. Tunaambiwa yani watu unajua wabongo bana. Mbongo akiambiwa kitu anataka kifanyike muda huo huo.
Anataka apate siku hiyo hiyo. Yaani hana subira.
Huyo ndio mwanangu Mudi. Ukimwambia kitu mwanangu, huo huo una hela una.
Usimwahidi.
Baba uliniahidi.
Ukiahidi tu umekosea.
Atagoma mpaka kwenda kwa bibi yake.
Kisa nimemwahidi. Kwa hiyo sasa naambiwa tukta yairushia zigo serikali. Ukurasa wa pili utafahamu taarifa hiyo zaidi, lakini pia tutaambiwa maoni Rais Samia na njia za kulikabili soko la pamoja la EAC. Sawa, tufahamu hiyo. Mama anafanya vizuri sana. Uchumi tunaona sasa hivi unakuwa vizuri sana.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaambiwa bei ya karatasi inayoweka shakani ubora wa elimu.
Bana. Nakumbuka hata kuna kipindi fulani hivi Mheshimiwa nani huyu waziri wa elimu?
Nani? Joyce Ndalichako?
Hapana.
Jumanne Maghembe. Nani?
Ni nani huyu? Da, nimemsahau jina bana.
Tukimkumbuka tutamwambia mtazamaji.
Nikumbuka hata alikuwa anazungumza kuhusiana na hizo issue za karatasi.
Adolfu au nani?
Adolf Mkenda.
Sawa.
Ya, Mheshimiwa Adolf Mkenda alishawahi kutoa rai akasema kuna vitu inabidi na sisi,
Ndio. Kile ni kile kiwanda kile nakumbuka walikuwa wametembelea kiwanda cha vitabu vile, ndio
ilikuwa ni kiwanda cha walikuwa wanachapisha vitabu ya. Akasema inabidi ifike time kwa ajili ya kuepukana na mambo pia sisi wenyewe tuna nini. Unajua mimi nilikuwa sijajua kama uchapishaji hata mambo ya karatasi kwa tunategemea sana kutoka Dubai.
tufanye sisi Tanzania tuna ndio.
Na akasema haiwezekani nchi kama Dubai ambayo haina miti, haina nini, lakini wenyewe ndo wanazalisha karatasi.
Alafu wanatuletea sisi.
Au sisi tunategemea kule ambapo sisi tuna misitu na kila kitu.
Tukazungumza kaka miundombinu kidogo ilikuwa ni mtihani.
Na akasema bwana inabidi tufanye mpango tuanze kununua hizo mashine hizo.
Tuongeze pia wanazotumia wao.
Hivyo unaweza ukawa na vitu afu usitambue thamani yake ya kuvitumia.
Muda mwingine inaweza kawa unatambua ila hauna vitu vya hauna vifaa sana sana, kwa sababu kila alichokuwa anazungumza siku ile ilikuwa ni
Ila huna labda vifaa.
Adolf Mkenda.
kuhusiana na vifaa, kwamba sisi vifaa hatuna au
Ndio.
Ila miti tunayo.
vifaa hivyo pia ni ghali sana. Lakini akasema ukiachana na gari, ukiacha na hizi, yani ukiwa unajumlisha zile gharama zote tunazotumia kuagiza huko vitu, kuleta huku, ununuzi, hizi gharama tunaweza tukazi afford, tukanunua hiyo mitambo ikaletwa na karatasi zikaanza kuna nili.
Ununuzi. Yeah.
Sawa.
Unajua karatasi ikipanda hata kitabu na chenyewe kinapanda.
Kinapanda.
Inapanda bei. Sasa miti tunayo mingi, jega. Unashindaje kuitengeneza?
Ipo Iringa miti Ipo Iringa.
Hivi hata peni tunatengeneza?
Sina experience hiyo lakini penseli
Penseli
Penseli nafikiri ni miti.
tunatengeneza.
Ila peni.
tunatengeneza?
Yeah, penseli tunatengeneza. Lakini tunaambiwa mbinu chafu magari ya wanafunzi.
Sawa.
Mbinu gani sasa hiyo?
Bana wanasemaje?
Ni katika ajali ya gari la shule ya msingi ya King David iliyoua watu 13 akiwemo wanafunzi 11. LATRA imebaini kuwa mbinu chafu zinazotumika
Bana ndo zile wanafunzi inabidi wapande 19, tunakuta ilikuwa
mnapanda 26
Wanapata no, ilikuwa 29,
16 ile 19,
29.
29.
Kwa hiyo 20 na 16
walikuwa 16 inabidi wapande level city, lakini wamekuta watu 29.
16, level 6 16.
ina maana muongezeka tu 16 tena.
Mzee, yani nusu.
Sio mchezo. Yeah. Kwa hiyo yale mazoea kwenye kule tunakutana nao usiku kwenye madaladala wanapeleka mpaka kwa wanafunzi nako.
Do. Halo, sawa. Utafahamu pia taarifa hiyo kiuzuri katika gazeti hili la Mwananchi, lakini pia
Na wengine shule zingine utakutaga wanafanya hivi. Kuna shule ambazo unakuta yani wameahidi kabisa wazazi kwamba kwenye zile fomu zao za maelekezo wanakuandikia kuna usafiri wa kwenda na kurudi, lakini shule haina basi, wanakodi daladala.
Yeah.
okay, ndio. Ya hiyo ipo.
Umenielewa? Sasa daladala pia service yake sio sawa na gari ambayo lingekuwepo la shule.
Kama shukuru basi.
Daladala hiyo unakuta kuna ule wakati ambapo haipigi kazi huku, inaenda kupiga kazi zingine huko, inaingia kwenye mabonde minuko, inatoka wapi na nini, ikirudi imekuja inabeba wanafunzi, imetembea.
Binafsi huko. Yeah.
Ndio.
Umeona?
Kwa hiyo hiyo inafanya kwenda kuwapeleka na kuwarudisha.
Sawa.
Yenyewe inapeleka na kurudisha, lakini ikitoka hapo inaenda huku mabonde kuinuko, imeinuka wapi, Mbagala, Chanika, Chamazi, ikirudi inachukua wanafunzi na nini.
Hapa katikati sasa hapo. Nibeba watoto narudisha nyumbani.
Hapo injini ishapata moto hatari.
Vibaya mno kuliko mabasi yale ya shule yale yenyewe ikipiga ile ruti imewaleta
Sasa kwani usiende kuwabwaga wanafunzi.
Gari limepaki.
watoto, gari imetulia au imewekwa service.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo yani kuna baadhi ya shule ziko hivyo kwamba mnaandikiwa kabisa bana, huyu atapata usafiri wa kwenda na kurudi.
Inafanywa ukarabati kidogo.
Hiyo kuhusu mzazi unafika shule, mbona mabasi siyaoni?
Kwa hiyo
Anambia hiyo usijali, mtoto wako mradi anaenda anarudi.
wewe usiulizie basi. Wewe kumbuka tu mtoto wako amerudishwa na gari basi.
Mimi siona watoto wamenani wakuta gari imeandikwa Gongo la Mboto Chanika.
School bus.
Lakini mzazi ameridhia, ujue. Ameridhia kabisa kwamba hakuna basi lakini
Sasa si ndio
Na kuna nyingine ile huwa
wanachangia.
fast.
tunaridhia hata kama hujaenda
Si ndio fast fast ili mtoto wako awahi kurudi nyumbani.
na muda mwingine huwa tunaridhia hata kama yale mazingira yenyewe hujaridhishwa nayo.
Tuachakisha jamani, kuna 75 ya usafiri.
Ila kuna wazazi wengine wa Tomaso kweli. Yeye anataka mpaka aone.
Aone. Na lina ukwalite gani?
E bana, Nipashe na burudani.
Anaenda anapiga piga na tairi za gari.
Lina ubora gani hilo gari?
Hii gari iko vizuri.
Unajua kuna watu wengine bwana wako vizuri sana.
Tairi liko vizuri.
Tairi zikoje zimeisha?
Iko hii, Mbona vipara?
Mbona vipara? Mwalimu njoo. Hii mbona iko hivi?
E bana, kwenye Nipashe mtazamaji, habari picha namuona hapa Jenista Mhagama, si ndio ndugu zangu eh?
Anasemaje Jenista
Ndio.
Si ndio?
huyo Jenista?
Tunaambiwa huyu unamfahamu. Tunaambiwa TUCTA yawasilisha hoja mpya serikalini. Ni kuhusu nyongeza mishahara ya kata 15% kima cha juu.
Imekata?
15% kima cha juu. Sasa
Inauma.
Kwa hiyo tumetoka kule kwenye 23.
unajiuliza.
Inauma hiyo.
Ha? Sijaelewa ujue. 23 kwa tumeondoka kule.
Brother, nisikilize.
Uh-huh.
TUCTA yawasilisha hoja mpya serikalini.
Sawa.
TUCTA sasa, wale sasa ambao wanasimamia mishahara wakaona hapana, sisi serikali, serikali ni ya kwetu, tukae tu organize jamani.
Yule mwenye kulitua zigo sasa.
Tunaona watu vitambi vinakuwa vingi labda au vitambi vinakuwa vikubwa sana, tupunguze japo hii. Sasa wao wakasema ni kuhusu nyongeza mishahara ya kata 15% kima cha juu.
Bwana, wiki yote hii habari ambayo imetrend naona hii ya TUCTA hii.
Issue ni tukta tukta. Sasa hapa pata tu nakala yako. E bwana, tuambiwa ajali yaua kujeruhi yaibua mambo mapya. Ukurasa wa pili utapata taarifa hii zaidi kiuzuri.
Sawa.
E bana, katika taarifa hii tunaambiwa ukurasa wa pili, maelekezo maalum kesi ya kina Mdee kesho. Mahakama Kuu Masajala Kuu jijini Dar es Salaam inatarajia kutoa maelekezo maalum kesho katika shauri lililofunguliwa na mbunge wa viti maalum Halima Mdee pamoja na wenzake. Hiyo ni kesho ndugu zangu.
Ndio.
Tuwe attention kesho eh?
Ndio.
Ukurasa wa 4 katika gazeti hili tunaambiwa hakimu agoma kujitoa kesi ya Zumaridi. Mimi sitoki. Mimi nitasimamia show mpaka show inaisha.
Mwanzo mwisho.
Hii si ndio hii ambaye Mfalme Zumaridi alisema kwamba hana imani na yule hakimu.
Mfalme Zumaridi ndio. Zumaridi. Kwa hiyo ana wasiwasi.
Ujue wewe mshtakiwa pia una haki kama una shaka na msimamizi fulani wa kesi yako, unaweza kumwambia bana, mimi mtu fulani
Sina imani naye.
sina imani naye.
Na sasa huyu si wakili wake.
Na ukiwa una nani za hoja za msingi anaweza akabadilishwa.
Sasa wakili wake, wakili si lazima azungumze hivyo kama mteja.
Wakubadilishiwa. Lakini wanasemaga sio pia sio unani ubadilishiwe katikati. Ndio kwa kama unazungumza hicho au unatoa hiyo kitu iwe mapema sana.
Hamna brother.
Huwa inatokea.
Mapema mwanzo kabisa.
Hata katikati wanabadilishwaga mbona wengi.
Huwa inatokea.
Tunaona kesi nyingi sana wanabadilishwa mawakili.
Wanakubadilisha katikati.
Ya wanabadilishwa. Hiyo imesha kutokea sana.
Kuta kesi imeenda afu mtu anambia a, hatuna imani naye. Vigezo vikiwa vimenani, basi unakuta mtu anajengwa. Kuna wengine lakini watata kama huyu kakataa kutoka.
Yeah.
Siwezi. Mwanzo mwisho.
Vigezo vyenu vipi yani msiwe na imani na mimi?
Sasa unajua labda akasimamia katika sheria anazifahamu taratibu. Huwezi kuwa king'ang'anizi kama taratibu uzifahamu.
Mwananchi wanasemaje mwananchi?
Tunaambiwa hakimu mkazi Monica ndiye Yokobora. Jina lake tu.
Ndo kakataa huyo.
Ndiye Yokobora wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza amekataa kujitoa katika kesi ya mchungaji Diana Bundala maarufu Mfalme Zumaridi.
Zumaridi.
Mimi sitoki.
Nimesema sitoi.
Nimesema mimi sitoki. Fanyeni mnavyojua, msitoki. Utasimamia show mpaka tuhakikisha show inakwisha. Tunaambiwa Kinana atoa neno kodi ya wafanyabiashara. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Abdulrahman Kinana ameagiza wafanyabiashara wadogo na wakati wasitozwe kodi nyingi kabla ya kuuza biashara. Sawa?
Sawa.
Onyo ulaji wa vidudu vya mambichi
Vibudu.
okay, onyo ulaji wa vibudu
Vibudu, nyama
Nyama
nyama mbichi
mbichi, kuepuka homa
mbichi.
kuepuka homa ya mgunda.
ya mgunda. Bana, kibudu au ni nani hao? Hii gazeti gani hili?
Kula hii bana ni Mwananchi, Nipashe.
Kwanza kibudu ni nani kibudu?
Nipashe mwanga wa jamii. Kibudu ni ule mnyama au ndege ambaye amekufa bila kuchinjwa.
Kibudu ni kuku.
Yaani mwenyewe.
Yeah.
Afu wewe ukajiongeza
Hapo kajiongeza
Yaani kwa mfano
ukachukua kisu.
ukakata shingo, ukajikuta naye.
ulikuwa na kuku wako anaumwa umwa hapo, ukasema huyu atapona, baadaye unamkuta amenyooka, unasema huyu jamani siende kumtupa bure, huyu namla.
Uma mdonde.
Yule ndo kibudu.
Kwa hiyo unaweza ukapata homa ya mgunda.
Homa ya mgunda, homa ya mgunda, homa ya mgunda iko na wewe.
Hajafa kihalali yule.
Na kuchoma nyama haraka haraka haijaiva.
Hiyo na yenyewe mambo ya mishkaki.
Hata kuku brother kama hajaiva ni mgunda unapata.
Nyama si haijaiva mbichi hiyo.
Paja la kuku. Acha nipate mgunda.
Bwana, tahadhari muhimu sana.
Ni maana tahadhari ni muhimu mtazamaji, kwamba ukila vibudu, ukila nyama mbichi, hii bana inaepuka pia wewe kupata homa ya mgunda.
Nyama mbichi.
Na hii bwana kinani huwa hairuhusi, yani kitaalamu huwa hairuhusiwi.
Unasikia homa ya mgunda. Yeah, of course.
Ndio maana hata kuna kipindi fulani mimi nakumbuka wakati niko Dodoma, shai kutokea sekeseke fulani, jamaa sio yeye ni alikuwa ni mfugaji nini, lakini alikuwa anamiliki bucha. Siku ng'ombe yake amekufa tu, si kwa ugonjwa, si kwa nini, ila alikutwa amekufa. Mwisho wa siku akaona asiende hivi hivi. Alichoamua yule ng'ombe kamchinja, kamweka nani sokoni.
Okay.
Kumweka sokoni bwana, watu wakaja wakagundua
Hatari sana.
kwamba bwana huyu katuuzia ng'ombe ambaye hajathibitishwa kwanza na mganga kwamba imekuwaje.
Mganga mkuu mkemia.
Kuna wale waganga wakuu wale ambao unakuta wapo anachanja nini, yule unaweza kumpa hela au ukampimia kilo yake akatembea.
Lazima waje kwenye mabucha wakati
Umeelewa?
Sasa nafikiri kwa
Sasa
Ndio mimi ningekuwa nafanya kazi ile.
hiyo ilipimwa na nani?
Nyumbani kwangu kila siku nyama. Yaani wao wenyewe tu waseme bana baba sisi tutaki nyama.
watu walipokuja kugundua vile, bwana ilikuwa bonge moja ya kesi. Watu wataka nini?
Kwa hiyo naye huyo alikuwa anapewa nyama au anapewa hela? Huyo mganga.
Kuna siku nyingine hela wanapewa.
Hawa waganga, wale waganga
Mimi nishashuhudia.
Hawezi kupewa nyama hiyo.
huwaga kuna watu ambao wanapewaga hela, lakini kuna wengine wanapewaga nyama.
Huyo lazima anachukua hela tu.
Yeah, of course.
Na anakula hivyo.
Bana leo nipimie kilo 2 bana.
Dodoma kule kulikuwa kuna jamaa fulani maarufu sana kijijini kwetu kule kijiji cha Mtanana. Alikopiga yeye ndo anategemewa pale kijiji chote. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa anachinja ng'ombe anataka kwenda kumpeleka akauzwe buchani, yeye ndo anaitwa kwa ajili ya upimaji. Kuna sehemu zake fulani ambazo huwa anazikata, anaangalia, kuna vitu anaangalia kwa mujibu wao wenyewe. Yani kuna sehemu akiangalia tu akiona nyama iko na aina fulani hivi anajua huyu ni ng'ombe mzima, ana muhuri kabisa, anagonga nkaa kwamba huyu bwana amethibitishwa na mimi mganga kabisa. Kwa hiyo yule unakuta kama una hela unaweza ukampa hela, siku ile jina walikuwa wanafanya hivyo.
Kwa ajili ya usumbufu tu.
Lakini kwa sababu yeye ndo kazi yake ile.
Yeah.
Kama hauna hela unamgea nyama.
Bana hiyo bana, asante bana kuja kunikagulia bana. Hiyo, yani sio kwamba ni huwa wanataka, hapana, ni asante.
Sasa wale ukikutana na ambao sio waaminifu wanaweza kugongea muhuri hata kama nyama yenyewe sio nzuri.
Yeah, of course.
Hata kama nyama ina mgunda na kugongea muhuri.
Inategemea unakujaje, una kauli gani?
Akiangalia tu wewe zima hiyo gonga muda papa papa nitie nyama yangu nitembee. Bana Uhuru, vifo vya wanafunzi vaibua wadau.
Sawa.
Tutapata pia taarifa hiyo kiuzuri zaidi, lakini tunaambiwa Jaji Mkeha kusikiliza kesi ya Mdee na wenzake. Kurasa 16. Serikali ya Umoja wa Kitaifa yaondoa siasa za chuki Zanzibar. Sawa, eh? Lakini tunaambiwa serikali, homa ya mgunda si kikwazo kwa wala nyama.
Si kikwazo ni kikwazo.
Serikali, homa ya mgunda si kikwazo kwa wala nyama.
Si kikwazo kwa nyama. Nyama tule tu.
Nyama tugonge tu. Yaani maana
Ila tu usile mbichi kibudu.
Yani nyama tule, ila sasa vibudu sio vizuri.
sio vizuri,
Pia nyama ambayo haijachomwa vizuri pia sio nzuri.
sio poa, ndio.
Umenielewa eh? Kwa hiyo hayo yote ni mambo muhimu sana ya kuzingatia.
Sawa.
Sawa. CCM yataka viongozi wasikilize wananchi wao. Inavyoonekana viongozi hawataki kusikiliza wananchi wao.
Mmeshapata uongozi mnatutema, ila mkishaanza kutaka uongozi mnakuja kutujali kweli kweli.
Mnatutema, hamtujali. Kwa hiyo sasa wao CCM kama CCM,
Mtu mzima unakuta anamsalimia mtoto kisa anataka kura.
Ni ubize tu wakati mwingine. Ubize tu wakati mwingine.
kwani brother, je, kukutana na mtu mzima anamsalimia mtoto?
Anataka kura wakati huo.
Anamsalimiaje yani?
Tutamwona mzee nani ya
Yaani anamsalimiaje?
Yaani mtu mzima unakuta na miaka kama 50 hivi anakutana na kijana kama wewe shababi. Utasikia yani sio shikamoo, utakuta tu habari yako kijana.
shikamoo.
Hiyo sana.
Au habari yako bosi?
Hiyo tena na mikono kabisa hiyo sana. Hiyo sio shikamoo.
Suna hela, suna hela.
Wakati sasa hivi kukutana naye utasikia mbona usalimii?
Inategemea kijana kukutana na mzee wa aina gani.
Mbona usalimii?
Alafu mbona wako wengi? Tulishashuhudia mtu mkonga kabisa, huyu mimi mwanangu wa kumzaa. Bosi, unajua kutana nayo brother.
Kwa hiyo mja kuta
Sasa ile si wadhifa.
hakuna cha watu.
Bosi, habari yako bosi?
Kweli? Kweli unafikiri? Yaani hata kawaida tu, hata kawaida, hata kawaida.
Fungua geti.
Wewe si una kazi hapa Abdalla.
Ndio.
Ukutane na blaza mwingine yoyote ambaye amekuzidi umri.
Kikongwe. Choka mbaya.
Yeye hana kazi na akiamka asubuhi haelewi anaenda wapi, ila ashakujua wewe una kazi. Akutana na wewe tu, utasikia kiongozi, utasikia bro,
Atanifulia mashati yangu. Kiongozi. Kiongozi. Bro,
Na unachangamkiwa sana.
na unachangamkiwa kweli kweli.
Una hela tena usichanganyikiwe. Mimi sishaona watu wengi. Ukuta mtu yuko lazima huwa fungua geti, fungua geti, pa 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 pa. Yaani unaona kabisa mtu kikongwe akimbia. Lakini mtoto wake wa nne wa kumzaa hata wa pili.
Kuna jamaa aliimbaga heshima kazi, heshima kazi.
Heshima kazi. Na ukishakuwa mkongwe, ukishakuwa mzee,
Na hata kwenye familia ujue, mimi hiyo nishaiona hiyo. Yaani kiuhalisia kabisa hii huwa ipo.
Unaweza kusubiriwa kwa tukio lolote lile la familia.
ukishakuwa mzee au mkongwe usiwe na wengi.
Yaani kuna heshima, yani unaona kabisa inakuja ila ukose kazi.
Yeah. Oh.
Upo upo tu unalandalanda tu.
Upo upo. Hey, mzee.
Kama una kazi
Yaani kabisa hata kama una mawazo ya msingi
haitwa Al-Shabaab.
Yaani saa 6 wewe upo, saa 7 upo nyumbani, saa 8 upo nyumbani.
kiasi gani.
Yaani umelala tu
Yaani
Yaani wewe
mguu.
huna la kufanya.
wanakuona unapita pita tu unagongana na vyombo.
Na miguu juu.
Hata mkeo mwenyewe anaweza akakudharau.
Mzee, ringi imepinda.
Sio anakudharau. Yaani ukiona kama una kazi brother.
Yaani ukutane na mwanamke mwenye heshima sana atakuheshimu.
Kabisa.
Sana. Yaani unatakiwa uhitaji mwanamke mwenye heshima
Kabisa.
Lakini
mno wakati huo.
Yani we Mungu Baba, yani ukikutana na mwanamke umi. Yaani ukikutana na mwanamke ambaye namna gani?
Ninachoshukuru mimi kuna wakati nilikaa almost nilikaa ngoja mimi si shuhuda ninazo.
Sindano shukuru na kazi. Miezi 7.
yeah.
Miezi 7 mimi niko nyumbani. Yaani niko nyumbani yani.
Nasubiri ugali tu wa mke wako.
Nipo nyumbani nakaa, toka hapo naenda labda kwa jamaa kuzungumza.
Unatembea tembea kidogo
Yaani muda unauona kwanza mrefu hauishi.
Stori zenyewe hazina maana unazoenda kuzungumza.
Story hazina maana.
maana
Sasa mke huyo ndo nakuta baba anaweza kazini na nyumbani anakuta huko nyumbani na mtoto. Yaani kumbe lakini ninachoshukuru Mungu hakuwahi hata siku moja kunionyesha dharau.
Yeah, of course.
Yeah.
Hata siku moja kama anitazama ananisikiza.
Siku moja.
Hata siku moja.
Ila mwanangu, ila Sindano wewe mimi nakupenda, wewe ni mkweli. Mimi kajua utadanganya hapo ningeweka sawa.
Hata siku moja. Hapana, hata siku moja. Yaani kwamba hakuna kitu ambacho kilibadilika ndani ya nyumba, ni kile kile. Na wakati mwingine unakuta labda mwanamke labda anajua kwa sababu wewe una kazi una hela. Lakini wakati mwingine yeye ana hela yeye. Yuko radhi yeye, yani yeye asitembee na hela akakupa wewe. Yeye kwamba hata ukikuta kitu, sema mimi nanunulia mke
Uzuge.
Yangu.
wangu, sio mke wangu akununulia wewe.
Kumbe hela umepewa na mkeo.
Umepewa na mkeo hela.
Au umeona piskali unataka ubless vocha una.
Ah, siwezi kumbless mtu yani hela ya mke wangu
Ah, unaongea.
Kwa kumbuki.
mimi ni mbless vocha mke mwingine.
Ukumbuki?
Kwa lio kumbuki
Ah,
Sasa mtu
haya mambo.
wapi?
anapokupa 10,000 sawa kabisa mume wangu unaweza kukutana na mtu kambless.
Ah, akupi kwa dhumuni hilo. Wewe dula vipi bwana?
Labda ndugu, labda ndugu.
Sindano unamjua vizuri wewe. Sindano unamjua vizuri.
Hapana. Hapana, kwa hiyo.
Labda ndugu.
Ana 10,000 kakutana labda na
Sio kwa pisi.
Sio kwa pisi.
Sindano unamjua vizuri wewe.
Yaani akupe hela, useme kwamba uende kwa pisi.
Neo kazawadie pisi.
Ah, wewe.
Hauwezi mpa yote. Niule vocha.
Kwanza simpi kabisa tu, simpi hata mia.
Eti simpi hata bia. Eh bana mwana spoti.
Michezo na burudani sasa.
Namuona hapa nani huyu?
Nabi.
Nabi. Eh bana anasema kazi ipo.
Kazi ipo.
Yanga ya kishusho kishaua.
Ya kishua bana.
Yanga ya kishua hii bana sio mchezo.
Bana bilioni 12 zile kwa mwaka, kwa miaka mitatu jana wamechukua.
Alafu shilingi 6.8 bilioni ni Azam hii. Fedha hizi kwa ajili hizi ni B mwanangu.
Hizo au? Udhamini wa Azam.
Nini huyu ukipata hii ndugu yangu sijui mimi nitakuwa nchi gani. Kwani sidhani kama mnaweza mkaniona ndugu zangu.
Na simu upokee kabisa.
Za nini? Kwa namba nabadilisha.
WhatsApp call kama uioni.
Mimi ndo nawaajiri watu kadhaa. Unaelewa brother?
Wewe.
Hizi bilioni 6 ndugu yangu nukta 8 kijijini kwetu lile eneo lote nalitengeneza mimi.
B. Unajenga wewe. Na unalipa mpaka jina la mtaa.
Tuelewane vizuri. Sio jina la mtaa, yani eneo lote lile nalitengeneza mimi.
Unakuwa mtaa wa Abdalla.
Nikipata hizi bilioni 6 mtaa wa Remi hapo unakuwa pale wa kwangu mimi.
Mtaa wa Lemi. Wale waliojenga jenga nyumba unawaambia unakulipa shilingi ngapi?
Nimepata laki
Bomoa.
kama ni ya udongo udongo na vunja vunja. Vunja kabisa.
Kwa acha ndoto zako hizo.
Mungu msikilize Abdalla Saidi jamani.
Bilioni 6 hizi nikizipata brother, hata simu zenu ndugu zangu,
Si ndio ukizipata?
Nimeona hapo.
simu zenu sizipokei.
Utapokea tu.
Bana, achana na stori zako za abunuwasi.
Utapokea. Yaani hizo ndoto ambazo unaota sasa asubuhi wakati tuko kwenye kipindi.
Alafu Mungu watu kama nyewe huwa hawabless kabisa.
So to bless.
Yaani ndoto ambazo unaota sisi tuko kwenye Morning Power.
Anasema ni mwendo wa kuzitumia tu. Dili la SportPesa usipime. Nabi mzuka umempanda, achamchambua Bigirimana Nabi.
Ndio.
Mzuka umepanda. Ndugu yangu usikasirike.
Leo wanatambulisha jezi leo.
Ndugu yangu usikasirike. Mzuka umepanda.
Mzuka umeshuka.
Mzuka umepanda. Mzuka umepanda. Sasa wao kitita hicho. Unajua bilioni kadhaa sio mchezo.
Ebana sawa. Simba habari zetu tunazo.
Simba bana, habari zao tunazo, lakini jana Simba
Simba unasemaje jamani?
Mambo ni moto.
walicheza. Jana Simba walicheza.
Simba mambo ni
Moto.
Tuachane hizo zile ile ilikuwa mechi
Ngoja kwanza. Ya
ya
ya nani?
kirafiki.
Ah, sio kirafiki, sio kirafiki.
kirapimana ubavu.
Mechi ya mazoezi.
Sasa maana kupimana ubavu ni jana.
Sawa, Simba unasemaje hapo?
Mambo ni moto.
Ngoja, jana Simba amecheza, si ndio au?
Wamecheza.
Mechi ya kirafiki ndio.
Ngoja kwanza. Sisi tunawajuza watazamaji jamani. Sisi tumetoka kwenye Yanga tunaingia kwenye Simba.
Alafu waandishi, mbona wakati Simba inashinda mlikuwa mripoti?
Sasa Simba imefungwa
Jana bana
Waandishi ndio
ndio
Simba,
waripoti.
waripoti sasa.
jana Simba wamecheza mchezo wa kujipima nguvu, lakini wamepokea kichapo.
Wakati wameshinda magoli 6-0.
Tuleke sawa?
Tazamaji, lakini mechi ya kirafiki hiyo, mechi ya kirafiki kupimana nguvu, na siku zote mechi ya kirafiki pia mtu acheze kwa kujihami.
Kwa sisi tulikwambia ni mechi ya udugu. Kwani ile ni mechi ya udugu? Ile ni mechi ya kirafiki, sio mechi ya udugu.
Aha, mambo ni moto, mambo ni moto hapo nimeona.
Mambo ni moto, mambo ni fire.
Tumetoka kwenye Yanga tunakuja kwenye Yanga tunakuja kwenye Simba.
Sio mambo baridi, mambo ni moto.
Jana Simba amecheza mechi ya kiundugu, wametandikwa.
Kambi ya Simba, mambo ni
Kambi ya Simba mambo ni moto.
fire.
Zoran aachiwa panga. Okra amshtua beki wa Yanga. Nani sasa?
Nakuja, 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 nakuja.
Mwamnyeto au nani? Sawa. Bana Arteta kubeba kiungo mpya.
Tena.
Singida yavuta wa Brazil.
Sawa.
Tupata pia taarifa hiyo kuifahamu zaidi.
Watu timu zimesajili.
Mtawalipa jamani, sije baadaye watu wanawafikisha kafu huko, wanawafikisha FIFA. Haya mambo hayo, kuna baadhi ya timu hapa Tanzania za ligi kuu brother zilishawahi kuwaajiri makocha wa kigeni kabisa.
Singida.
Na mtu hajui kama timu yako haina pesa.
Alafu mwisho wa siku ikaja ikala kwao kwenye malipo, watu wamewafikisha mpaka FIFA huko. Wanakuja kudaiwa mamilioni kwa mamilioni.
Sio ka nani ya Msuva.
Hizi mbwembwe ujue za kuiga timu zingine ziangaliwe hizi. Baadaye na watokea watu puani.
Sasa huwezi kuipangia brother. Wao wameshaamua wacha wasajili ya Ivory Coast si wapi huko.
Ila nawaambia hivi, hizi timu baadaye wanatokea watu puani hizi.
Wachezaji wako kutosha lukuki. Watajua.
Fanya kwa uwezo wako brother.
Binafsi usiangalie. Yaani
Kuna kitu fulani nilikuwa najifunza.
wanaiga Yanga na Simba.
Mimi kuna rafiki yangu mmoja sana.
Watu wana hela.
Rafiki yangu mmoja sana. Yaani rafiki yangu kweli kweli. Yule rafiki yangu ana shida yake moja tu. Yaani ni mtu wa huruma sana. Yaani anapenda yani mtu akija yani akianza kumlilia shida, bwana mimi na shida nini nini. Yaani anaweza akafight hata kukopa hela kwa mtu mwingine anampa mtu. Umenielewa? Mimi kauli yangu moja tu, alikuja ana shida yake yale, nikamwambia sikiliza, nikamwambia wewe tatizo kitu una kitu kimoja. Yaani wema wako unazidi. Kuna ile kauli ambayo alisema Waswahili, wema usizidi uwezo.
Kipimo.
Yaani kama uwezo wako umefika sehemu fulani, unaona kitu fulani huwezi ukakitekeleza kwa mtu, achana nacho.
Acha nacho.
Usifosi.
Na usijali kwamba atakuonaje. Kwa sababu uwezo si hauna. Sasa ukiforce wewe inakula kwako afu unamnufaisha mwenzako.
Anufaika kupitia kwako.
Wema usizidi kipimo.
Na siku nyingine tena atakuja tena.
Siku nyingine atakuja tena.
Si unampa?
Wema usizidi kipimo.
Kipimo.
Bwana tumemaliza.
Mimi nimehitimisha hivyo mtazamaji, kupitia magazeti ukurasa wa mbele. Tumekwenda pia kudadavulia tu japo kiufupi kidogo.
Ndio.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea takabidhi kijiti hichi kwa Freedom kuja pia kuhabarisha yale yote yaliyojiri. Usitoke.
Tutakuja kujua kiundani vumbi la Kongo kwa nini limepigwa marufuku. Lakini pia tutakuja kuisikia hapa story ya Tukta pia kuhusiana na mambo ya mshahara.
Bana vumbi la Kongo. Ndio. Sawa.
Lakini pia tutakuja kumtazama pia Mheshimiwa Jumaa Aweso Kigoma kule, ametaka Kazura mimba kule, tenki la maji lifike Kazura mimba.
Kazura. Ukishasikia Kazura mimba, tenki la maji lifike.
Mimba.
Tutarudi mtazamaji, endelea kuwa nasi. Hii ni Top Morning Power.